Kabeli, mimi nina mimba na hii mimba ni ya kwako.
Mimba yangu? Na hiyo mimba imeingiaje?
Wewe Delila wewe. Ni mavazi gani tena unavaa?
Sitaki unipangie kitu chochote. Achana na maisha yangu.
Delila, lakini mimi ni kaka yako na lazima niwe na uchungu na maisha yako. Hivi ukitoka hivyo nje watu mimi watanichukuliaje lakini?
Beni, ukiendelea kunifuatilia, kila mtu atajua siri yako ya dhambi. Na ukiendelea, nitaanza kuletea wanaume wenzangu humo ndani.
Wanaume? Delila, nisamehe mdogo wangu. Na siku sio nyingi nitaweka tu wazi ili kusudi ujue ni nini kinachoendelea.
Ndani ya moyo kuna siri nzito, nimebeba msalaba usioonekana, na kila pumzi ninayovuta naona nafsi inaniumiza. Niliweka ukuta kuficha majeraha, lakini macho yangu yanalia kimya. Dhambi ya moyo inanifanya kuwa mfungwa wa nafsi yangu mwenyewe. Dhambi ya moyo.
Kaka, hamna haja ya kuwa na mawazo. Lengo ni ukubaliane tu na nilichokuambia.
Shenda, hivi unamaanisha nini wewe? Hivi ulifikiria kabisa kuhusu jambo hili? Sikia nikwambie, hii haiwezekani kabisa. Yaani haiwezekani.
Haiwezekani? Ina maana mimi ni chizi? Kabeli, mimi ni mjamzito kweli. Na hii mimba ni ya kwako. Ukubali ukatae, hii mimba ni ya kwako.
Sikia nikwambie, wewe ni mdogo wangu na utabaki kuwa mdogo wangu. Na hili swala la ujauzito sitaki kulisikia tena. Wewe ni chizi?
Kwa hiyo unanitusi, si ndio? Ujinga ufanye mwenyewe, alafu leo uje unitukane. Nitakuonyesha Abel. Kabeli, nakwambia nitakuonyesha.
Binti yangu,
Niambie baba.
naona umepumzika. Tunaweza tukaendelea kuongea au baadaye.
Tunaweza tukazungumza baba, mimi niko sawa.
Lakini mimi nadhani ungerudi nyumbani kwenu ili ukachukue nguo za kubadilisha, kwa sababu tangu umefika jana mpaka leo sijakuona ukibadilisha nguo. Kwa hiyo nahisi kama unaboreka katika hili.
Hamna baba. Mimi nitakaa hapa hapa na kuhusu nguo nitaenda kuwazima kwa rafiki yangu.
Okay. Lakini mimi jioni nilitaka nikutoe out ili tupate sehemu fulani hivi tukapumzike, punguze mawazo.
Kweli baba mdogo?
Yeah.
Basi itabidi nikachukue nguo kwanza.
Wafanya hivyo basi.
Oh, oh. Ndani ya moyo kuna siri nzito, nimebeba msalaba usioonekana, na kila pumzi ninayovuta naona nafsi inaniumiza.
Habari yako Abel?
Salama Umaina, karibu.
Asante. Nakuja kumuulizia Shenda, sijui yupo.
Hapana, hayupo. Lakini nashukuru sana kwa majibu yako. Mimi pia nakupenda sana Umaina. Na hivi karibuni nakusudia kuja kukuoa.
Kunioa? Kivipi sasa?
Kwani dada yangu hakuja kwenu? Maana alikuwa na maagizo yangu kwako na alikuwa maalum sana.
Mimi sijaonana naye kabisa. Na hata hivyo nilikuja mara moja, kuna vitu nataka nimwazime. Lakini kwa sababu hayupo ni sawa. Kwa heri Abel.
Kama ningesema mapema, huenda ningepona, lakini sasa kila hatua yangu ni doa lisilofutika. Dhambi ya moyo inanipoteza, inaharibu jamii na familia. Nimekosa ujasiri wa kusema kweli, ndio maana najikwaa gizani.
Karibu Delila.
Asante. Habari yako?
Mimi niko sawa. Nimefurahi kukuona.
Hata sio mkaaji sana. Lakini Matutu, naomba nisamehe sana kwa kupoteza muda wako siku zote hizo. Lakini kila kitu ulichokiona kuhusu mimi, huo ndio uhalisia wangu.
Ni sawa Delila. Unajua Delila, miongoni mwa wanawake ambao nilikuwa nawapenda kweli, wewe ni wa kwanza. Umeniumiza sana moyo wangu. Yaani kitu ambacho ulikuwa ukijui ni kwamba wewe ni mwanamke ambaye nilikupa thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Kuna muda nilikuwa nafanya kila kitu kwa sababu yako. Lakini hujawahi kuona hicho kitu. Hujawahi. Hivyo baada ya kufanya maamuzi mimi nilikubaliana na matokeo yako na nikachagua amani. Hivyo kuwa huru, mimi niko sawa. Basi karibu hata ukae kidogo.
Mimi hata sio mkaji sana, nilikuwa napita tu kwa mara moja. Lakini umwambie mdogo wako aache kutembea na mwanaume wangu.
Yaani mdogo wangu Maina ni mwanaume gani?
Kaka, nimekuja kusikiliza wito wako.
Sawa. Nimekuita leo, kuna jambo la kifamilia kidogo aliko sawa, ila nimeona haina budi kukwambia kwa sababu wewe ni mtu wa karibu sana na Delila.
Ni jambo gani hilo? Maana unanitia wasiwasi.
Nataka nikushirikishe jambo hili. Yaani Delila amekuwa muuni siku hizi. Siku hizi sio mtu wa kukaa nyumbani, kanisani haendi. Yaani kiufupi amekuwa na tabia mbaya, amekuwa na tabia chafu.
Kaka, mbona hayo sikuyajua? Kwa kipindi ambacho nimemfahamu Delila, alikuwa ni msichana mzuri sana. Alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anapenda ibada. Ni nini kimembadilisha sasa?
Lakini ndo maana nimekuita wewe uongee naye. Huenda akikusikia wewe anaweza akabadilika.
Sawa, nimekuelewa. Nitatafuta muda nitaongea na Delila, huenda maneno yangu atamuingia.
Asante sana mdogo wangu. Nakuomba ujitahidi sana maana hali inazidi kuwa mbaya.
Sawa kaka. Maana mimi nimepita mara moja hapa, naenda kanisani, tunaenda kwenye sherehe ya Pastor Obelo. Anasafiri anaenda nje ya nchi kwenye masomo.
Sawa. Karibu tena.
Niwahi kanisani.
Kama ningesema mapema, huenda ningepona, lakini midomo yangu inakaa.
Kaka, nilitunza usichana wangu kwa ajili ya kuja kuwa mke wa Matutu, lakini ukaniharibia kila kitu. Sasa nahitaji huduma sasa hivi.
Delila, mimi si mtu mbaya. Na lile jambo nilifanya sikudhamiria. Hii ni dhambi ambayo inanitesa. Jambo hili ni doa kwenye familia yetu.
Kaka, sitaki kusikia chochote. Kwa nini hukusema kabla hujanibaka? Ona sasa mimi naonekana mtu wa tofauti. Kila mtu anaona mimi mtu ajabu ajabu kwa sababu yako.
Delila, nakupenda sana mdogo wangu. Natamani hata Mungu asimame kunisaidia hii. Nafsi yangu inaungua sana na hii dhambi ya moyo.
Sasa nataka uchague moja kati ya mawili. La kwanza, unioe niwe mke wako halali, au nitangaze kile ulichonifanyia ili dunia nzima ijue.
Kama ningesema mapema, we